Moja kati ya mjadala mkubwa barani Afrika ni kati ya Samuel Eto'o pamoja na Didier Drogba. Nani ni mchezaji bora kuliko mwenzake? Ni kutoe tu wasiwasi. Hii leo Best TV tumekusogezea takwimu na rekodi mbalimbali za wawili hawa, Didier Drogba lakini pia Samuel Eto'o. Hivyo tazama video hii mwanzo mpaka mwisho. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ukiwa bado hauja subscribe, tazama maneno mekundu hapo pembeni, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kuweza kupata video zetu mbalimbali. Kwanza kabisa tuwafahamu wawili hawa japo kwa ufupi. Tuanze na Samuel Eto'o Fils. Alizaliwa mnamo Machi 10 ya mwaka wa 1981. Hivi sasa ana umri wa miaka 41. Alizaliwa pale Douala, Cameroon. Turudi kwa Didier Drogba. Alizaliwa mnamo mwaka wa 1978, ilikuwa ni Machi 11, na alizaliwa pale Abidjan nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Hivyo Drogba ni mkubwa kwa Samuel Eto'o, ameweza kumzidi miaka 3. Hivyo Drogba ana umri wa miaka 44. Kitu kizuri ambacho kinaleta uwiano mzuri ni kwamba wachezaji hawa wawili wote walikuwa wakiweza kucheza nafasi ya striker, kwa hivyo hata tukiwalinganisha ni haki kabisa. Samuel Eto'o alianza kucheza soka mnamo mwaka wa 1992 akiwa na umri wa miaka 11, huku Drogba yeye alianza kusakata kandanda mnamo mwaka wa 1988 akiwa na miaka 10. Kwa hivyo Drogba ndiyo alianza kusakata kandanda. Kwa upande wa Eto'o amecheza vilabu 14 vikiwemo Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Inter Milan na vingine vingi, na ameweza kucheza jumla ya michezo 587 na kupachika mabao 293, huku Drogba akicheza jumla ya vilabu 9 na jumla ya michezo ambayo ameicheza amecheza michezo 500 kamili na kuweza kufunga mabao 212. Hivyo Samuel Eto'o ameweza kumzidi Drogba michezo 87 na kwa upande wa magoli Eto'o kamzidi Drogba magoli 81. Kwa upande wa mafanikio yao katika ngazi ya vilabu, Samuel Eto'o aliweza kunyanyua ligi ya mabingwa barani Ulaya mara mbili, lakini upande wa Didier Drogba aliweza kunyanyua mara moja katika fainali ya mwaka wa 2012 kati ya Bayern Munich dhidi ya Chelsea the Blues. Turudi katika upande wa timu zao za taifa. Eto'o alianza kucheza mnamo mwaka wa 1997 katika timu yake ya taifa, akastaafu mwaka 2014 na amecheza michezo 118 na kupachika mabao 52. Ndiyo mfungaji bora wa muda wote pale nchini Cameroon. Kwa upande wa Didier Drogba kacheza mnamo mwaka wa 2002 mpaka mwaka wa 2018 na ameweza kucheza michezo 105 na kufunga mabao 65. Hivyo Eto'o kamzidi Drogba michezo 13, lakini ameweza kuzidiwa magoli 9 na Didier Drogba katika ngazi ya timu ya taifa. Drogba ana mabao 65, lakini Eto'o ana mabao 52. Twende tuangaze mafanikio yao katika timu zao za taifa. Samuel Eto'o aliweza kutoa AFCON, yani kuchukua kombe la mataifa barani Afrika mnamo mwaka wa 2000, akachukua tena mkali Samuel Eto'o mwaka wa 2002. Upande wa Didier Drogba, yeye ameweza kufika fainali mara mbili na kuweza kupoteza fainali zote, lakini kwa upande wa Eto'o alifika mara 4 na kuweza kuchukua mara mbili. Hizo ndizo takwimu na rekodi ambazo ameweza kuzitengeneza magwiji hawa Samuel Eto'o Fils pamoja na Didier Drogba almaarufu kwa jina la Tembo, King of the Stamford Bridge. Hii ni Best TV. Yupi mchezaji wako ambaye unamuona ni bora kuliko mwingine, Samuel Eto'o au Didier Drogba? Niandikie hapo chini, mimi sina majibu. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.